Some of us steal money here, we go to Tanzania, we invest it there. Because when we invest it in Kenya, it will be more visible. You also bring money from Tanzania, some of it by road na magari, mnapitia, mnakuja hapa Kenya, you start constructing buildings around here. That is what we do. So if we are stealing 2 billion per day, assuming we reduce the theft, we don't want to stop it, we just say, okay, if you have been stealing 1,000, please steal only 500 shillings. If you have been stealing 100,000, steal 50,000.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Ni baada ya CS Mbadi kuweza kutoboa siri akiweza kusema vile jinsi ama jinsi vile hii serikali inaiba pesa na inaenda ina invest upande wa Tanzania. Akiweza kusema wengine huenda wanatumia hadi malori ambayo yanatumika kusafirisha hizi pesa kuzileta upande wa Kenya. Ameweza kusema wengi ambao tumeona wamejenga manyumba za kifahari, basi huenda ni hizo pesa ambazo zimeweza kuibiwa na wabunge wetu na kuweza kusimamisha haya manyumba. Aliweza kuongea na ni jambo ambalo limetoa maoni mengi mitandaoni haswa Wakenya wakiweza kuandika vitu vingi zaidi na zaidi. Ukikumbuka hivi leo kumekuwa na scandal ambapo Rais Ruto ameweza kupatia Catholic Bishop milioni 5 ambazo zimeweza kurudishwa na yule Catholic akaweza kuzikataa. Basi ni wazi na wazi hawa wabunge huenda wanaiba pesa za umma na kuweza kufanya mambo yao binafsi bila kumjali yule mwananchi mdogo ambaye aliyewapa kazi. Hivi jana Rais Ruto aliweza kutoa maneno ambayo aliweza kuwaahidi wananchi ni wakati ambapo atawafanyia kazi, ila wengi wameonekana kutotilia maanani yale mambo ambayo Rais Ruto alisema alipokuwa upande wa Embakasi, ambapo alikuwa anasema ni wakati wa kushughulika na siasa, si wakati wa mambo ambayo wabunge wanayafanya. Hivi leo pia tumeweza kuona Karen Nyamu akiwa amefungiwa nyumba na kushindwa kulipa shilingi milioni 1. Haya ndio mambo ambayo Rais Ruto aliweza kuyasema.
Niko na swali kwenu, mtanisaidia kujibu? Mimi nauliza nyinyi, kuna wale wanataka kuturudisha katika siasa ya migawanyiko na siasa ya ukabila na siasa ya chuki. Mimi nawauliza Nairobi, jameni, nataka niwaombe kwa heshima, sisi wote ni ndugu moja, wa taifa moja, na Mungu mmoja, na nchi moja. Munasema tuungane ama tutengane? Nairobi, mnasema tuungane ama tutengane jameni? Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono wale wanasema tuungane. Na ndio mimi, sawa sawa, mimi nimesema tutafanya kazi na viongozi wote, wale waliotupigia kura, wale hawakutupigia kura, wale wa Kenya Kwanza, wale wa Azimio. Sisi wote ni ndugu moja. Siasa imeisha. Sasa ni wakati wa sisi viongozi kuungana, tuweze kutekeleza mambo ambayo yatabadilisha maisha ya Wakenya. Tuzalishe chakula, tuondoe njaa. Tusomeshe watoto wetu, tuondoe ujinga. Tuhakikishe kwamba tunapanga mambo ya matibabu, tuondoe matatizo kwa wananchi. Na tuhakikishe kwamba tunapanua nafasi za kazi, vijana hawa wajisimamie na wachangie katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Na ndio mimi nataka niwahakikishie, we are going to work together with all the leaders who want the best for our nation, so that we can grow our agriculture and provide food security. We can create additional jobs for these many young people in our nation, and we can make sure that we fight corruption so that the resources of Kenya can be used for the intended purpose and every citizen get value for the resources that they contribute as taxes. Kwa hivyo, ndugu zangu watu wa Nairobi, mimi nataka niseme asante sana. Mimi nataka niwashukuru na ni
Culture of lies, NHIF, unkept promises, and misplaced priorities. The culture of lies is swiftly replacing the integrity and respect that Kenyans deserve. Basically, it seems that truth does not exist, and if it does, it's only what the government says. Unfortunately, It seems that the Kenyans have helplessly tolerated the lies told to them constantly by politicians. Kenyans must learn not to applaud or validate the lies or validate the lies that the politicians tell them, but rather must resolve to seek and be led by the truth. When the government fails to fulfill its promises, particularly concerning payments to essential service providers, it harms vulnerable communities. This is the case with NHIF. The neglect of faith-based organizations, hospitals now owed billions in dues is an issue we have addressed constantly, even with the president. We recall the pertinent and resolved issues we have raised recently with the government over taxation of Kenyans, the hiking of the missionary work permits, youth unemployment, regulations of the education system, especially the CBC and university loan scheme, the failure to constitute the IEBC, etc. We believe that genuine consultation of all concerned stakeholders in all these matters is necessary beyond the casual public participation. This culture of lies, unkept promises, and misplaced priorities is unacceptable and needs to be dealt with. Selfish agenda to extend the term of elected leaders. It is baffling that a bill proposing an extension of the 5-year term to 7 years is being considered, and apparently there are plans to rush it through the legislative system. A two-third limit of 10 years, a two-term limit of 10 years, as given by the current constitution, is ample time for any visionary political leader to leave a strong legacy if they perform. We need to critically scrutinize this political move. We question the motivation behind this agenda and the long-term interests it serves. We strongly condemn this retrogressive and manipulative thinking. Let us not create problems where there are none. We have matters of national concern, such as the crumbling CBC education system, healthcare services, reconstitution of the IEBC, a huge block of educated but unemployed youth, and fighting the monster of corruption.
Basi usisahau kusubscribe, like and comment kwa mengi na mengineyo zaidi hapa kwenye chosenboyke.